Hello, shari tu kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Bio Media kwa karibu zaidi, lakini pia kila siku na kuona nini ambacho kinaendelea. Taarifa ni nyingi kweli kweli, na sisi bila shaka, bila hiana, pasi na wasiwasi tunakusogezea kwa ukaribu zaidi. Mimi ni Official Rose D, inapendeza zaidi ukiniita hivyo. Unaambiwa bwana Mange amemjibu Haji Manara, njoo unioe mimi mzee mwenzio, achana na hivyo vitoto vidogo, unajitia nuksi. Kwani vipi jamani? Nikuulize kwanza mtazamaji, mpaka wakati huu tayari umesha subscribe ama vipi? Viko vitu vingi ambavyo vinakupita eh? Haya, subscribe, gusa alama ya kengele, alafu tuendelee kuhabarishana. Baada ya Haji Manara kuachana na Zailisa na kuanza kutupiana maneno mbalimbali, maneno ambayo kiukweli ni machafu na kudhalilishana, juzi mrembo Zailisa kama ambavyo tuliona akaamua kumkomesha sasa kabisa aliyewahi kuwa mume wake Bwana Haji Manara kwa kumtambulisha mpenzi wake mpya hadharani kupitia akaunti yake ya Instagram, jambo ambalo liliwafanya mashabiki zake wamtukane Zailisa na kumuona kuwa alifuata tu kiukweli pesa kwa Haji Manara, hakufuata mapenzi ya kweli, maana ndo kwanza maskini hata wiki ilikuwa haijapita akatambulisha mpenzi jipya. Hii ikadhihirisha kwa baadhi ya mashabiki zao kwamba kumbe huyo dada huyu alifuata tu pesa maskini kwa mzee wa watu, maana sasa kiukweli Haji Manara ni mzee, hakumpenda. So mambo iko hivyo. Na baada ya hapo tukaona kwamba video ilisambaa sana mitandaoni ikimuonyesha mdada kutoka kule nchini ama kutoka Zanzibar akieleza hisia zake kwa Haji Manara, kuonyesha kwamba anampenda, anatamani ya kuolewa na Haji Manara. Bwana, ile video ikamfikia Bwana Bugatti, so akaweza kujibu pia kile ambacho alikijibu. Watu walizungumza kwamba Haji ana bahati na hivi vitoto vidogo, maana kwa taarifa ama kwa video ambayo ilikuwa inasambaa alikuwa ni mdada tu bado mdogo mdogo na mambo kama hayo. So watu wakazungumza kwamba mbona kama ana bahati na hivi vitoto vidogo vidogo ambao vimezaliwa miaka 2000 hivi. Na Haji akaongea kwamba nakutakia heri, Mungu atakupa wa kwako. Kwa sasa hivi hata mama yangu amesema ni muda wangu wa kupumzika, wacha nipumzike niendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini kwa upande wa Zailisa, yeye akaonyesha kutambulisha mpenzi wake mpya, mambo yakawa hivyo. Hii ikawa inadhihirisha kwamba Zai hakuwa na upendo wa dhati na mambo kama hayo. So mambo yaliendelea kuwa mengi kunako mitandao ya kijamii, vute ni kuvute zikawa zinaendelea baada ya dada wa taifa all the way from Marekani. Hapa tunamzungumzia mwanadada Mange Kimambi, akamvaa sasa Haji Manara kwa kuandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumwandikia Haji Manara kusema kuwa, ninanukuu kile ambacho kimeandikwa kupitia Instagram ya kwake Mange Kimambi: Haji Manara, una umri wa miaka 50 lakini wewe unakuwa na mahusiano na wanawake wenye umri kati ya miaka 20. Hii inapelekea kushindwa kustahimili kwenye ndoa. Lakini pia Mange Kimambi amemwomba Haji Manara kama hatojali amuoe yeye kwa kuwa umri wao unaendana. Ninanukuu, anakwambia hakuna kugarantii ama formula kamili ya ndoa au relationships, ila naamini kuna vitu watu huwa tunafanya ambavyo ni recipe for disaster from get go. Manara, mwanaume wa over 50 years, kuoa Zailisa mwanamke wa miaka 20 ni kitu ambacho ni kama hujamachua. Kama mwanamke alikuwa tayari ni tatizo. Mwanamke wa age yangu kamwe asingeweza kumwambia eti hadindi. Age hii sisi mambo ya kudinda hatujali. Sisi tunaangalia maisha tu. Kwanza ukidinda once a month or once a week ndo tunafurahi. Tunakula hela bila kusumbuliwa na kitu chochote. Sasa Manara age aliyoko nayo, kiwango cha mechi wanachotaka wasichana wadogo hatokiweza hata kidogo. Matokeo yake ndo aibu kama hizi. Age kwetu sisi vigagula tuna stara. Mimi na uchizi wangu wote mshawahi niona humu namtolea ex wangu aibu zake, ila mabinti wadogo so shida zao. Manara inabidi ajiulize kwa nini wanaume wa age yake huwa wanakuwa na wake zao wenye umri mkubwa, ila michepuko ndo huwa vitoto vidogo visivyojielewa, na kamwe haachi mke akahamia kwa mchepuko. Sasa yeye Manara anafosi kugeuza mabinti wa miaka 20 na ushee tena mabinti wa mitandaoni wawe wake Wakufa na kuzikana. Akaeka na emoji ya kulia hapo mwanadada Mange Kimambi kupitia kile ambacho amekiandika kupitia Instagram ya kwake. Anaendelea kuandika nami naendelea kunukuu kile ambacho amekiandika. Kimbilio la Manara namba 1, aje kwetu sisi wazee wenzie, wanawake ambao tumeshakamilika na tunajielewa. Namba 2, aache kuoa mapema bila kudeti mtu na kumfahamu. At least adeti mwaka mmoja ama miezi 6. Asioe tena mwanamke ambaye yuko kwenye mitandao kama yeye, na akishamuoa asimuintroduce kwenye mitandao, aachane naye, lakini pia aachane na ndoa za mitandaoni. Aoe mwanamke, hiyo ni namba 4 sasa. Aoe mwanamke ambaye yuko kwenye stage in life kama yeye. Aliandika Mange Kimambi, nami nimenukuu kama ambavyo nimesoma hapo. Nini maoni yako wewe ambaye unaifuatilia Bio Media kwa karibu sana kufuatia hiki ambacho Mange amemtaka Haji Manara afunge naye ndoa? Unadhani kweli Haji atakubali kufunga ndoa na mzee mwenzie Mange, ama kwa upande wako hili unalionaje? Mambo ni ya moto kweli kweli kunako mitandao ya kijamii. Kumbe bwana, siri ya mwanadada Mange kumgeuka rafiki yake Zailisa ambaye wamekuwa na urafiki juzi kati tu baada ya kuachana na Haji Manara ni kama anatamani kuolewa yeye na bwana Bugatti. We kuweza. Amezungumza vingi, amemshauri vingi sana bwana Bugatti. Tuone baada ya Bugatti kufikiwa na taarifa hizi atajibu nini? Je, atakubali kumwoa Mange ama atakubali kufuata kile ambacho Mange amemshauri? Tunasubiri kuona sasa. Ili nawe kujua, endelea kuifuatilia Bio Media kwa karibu zaidi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Hii ni channel pekee ambayo itakuwa inakuarifu na kukufikishia habari zote kwa wakati sahihi bila ya kuchelewa. Endelea kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine.